Kutoka hapa sehemu ambapo msiba upo wa mama yetu ambaye ni mama yake na msanii wa Singeli kwa maana kwamba Meja Kunta. Mbele yako ni mwanafamilia moja kati ya madada ambao wapo hapa, ama naweza kusema wafiwa, watu wa karibu kabisa wa marehemu. Nazungumza naye tuambie vile ambavyo taratibu za mazishi zipoje na kama kuna chochote ambacho hatujakifahamu mdada anakwenda kutujuza. Mdada, habari yako na pole.
Habari yangu mzuri, asante nashukuru.
Sawa, kwa yule ambaye anakutazama kwa muda huu anatamani ya kufahamu kwamba anamwangalia nani hasa.
Okay, naitwa Hamisa, ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya marehemu. Dada yake na Meja.
Marehemu mpaka anafariki aliacha watoto wangapi jumla?
Tupo watano, mwanamume mmoja, wanawake wanne. Mwanamume ndo ambaye ni msanii.
Ambaye ni Meja Kunta.
Yeah.
Kati yao na maana wewe ndo wa kwanza.
Mimi ndo wa kwanza.
Sawa. Vile ambavyo taarifa za msiba ulizipata kwenye mazingira gani? Kwamba ulikuwa wapi, alikupigia simu fulani ama ilikuwaje mpaka ukajua kwamba mama amefariki?
Nilipigiwa simu kama saa 7 hivi ya usiku nikiwa nimelala na mdogo wangu wa tatu kuzaliwa
Piga simu lini hiyo?
ambaye ndo leo saa 7 ya usiku wa leo. Saa 7 kanipigia simu, dada, kuna taarifa nimepewa, mama ameanguka. Ameanguka. Ameanguka alikuwa anaumwa au ameanguka ilikuwaje? Akanambia mama ameanguka. Yaani hapa mimi sielewi. Kwa hiyo hapa cha msingi mimi ninachokiomba, ngoja nikutumie kwanza namba ya huyu mtu alionipigia ili uwasiliane naye. Nikamwambia sawa. Akanitumia zile namba nikawa nampigia hapatikani. Nikamwamsha mume wangu nikamwambia bwana, hapa kuna tatizo limetokea. Mama ameanguka, afu sielewi. Na unajua ile mtu ukitoka usingizini, umelala afu unapokea simu ya mshtuko kama ule, lazima ushtuke. Kaambia okay sawa. Sasa ile nimekaa najiuliza na mume wangu, ule mtu tunaendelea kumtafuta, simu hapokei. Namtumia meseji anijibu. Namwambia basi nipigie mimi mwanae fulani. Hapokei, ajibu, afanye nini? Sasa si unajua ule ni usiku Kwa hiyo mtu unashindwa kuwa na maamuzi ya haraka. Ilivyokuja kufika saa 9, saa 9 inaenda saa 10. Akanipigia tena simu. Nikamtumia yeye meseji. Nipigie, akanipigia, nikamuuliza vipi? Huyo mtu unawasiliana naye? Ananiambia yeye, huyo mtu nawasiliana naye. Na hapa nimetoka kuongea naye, ananiambia hata hivyo kuna dokta kaenda, ndio yupo pale anamshughulikia, subiri. Nikasema kumbe ameanguka, imefikia tena hatua hadi ya kushughulikiwa na dokta.
Ina maana kwamba alipelekwa hospitali ama daktari alikuja nyumbani?
Dokta alikuja nyumbani. Kwa hiyo mtu aliokuwa naye na hapo anapokaa dokta ni karibu. Basi baadaye tena ananipigia simu, yani ile alivyoniambia dokta, afu hata ile dokta sijaichanganua, sijaipatia majibu, yani ndio hivyo ananipigia simu tena ananiambia we dada, mama amefariki, amefariki. Afu sasa nikipiga ile namba ya mama haipokelewi. Namba haipokelewi. Basi ndio hivyo.
Vile ambavyo alipelekwa hospitali, kipi ambacho mlikipata kutoka kwa daktari? Daktari alisema kuanguka kwake shida ni nini hasa?
Pressure ya kushuka.
Kwa hiyo mama alikuwa na pressure.
Pressure nayo muda sana. Sema ilikuwa sio ile ambayo kama ambayo ilivyopelekea leo. Kifo ni ahadi, labda mwenyewe ndo alivyoandika. Ipo siku nitakufa kwa ugonjwa fulani. Wote sisi tunakuja kwa ahadi.
Mara ya mwisho mama aliongea naye lini?
Mama nimeongea naye juzi kuamkia jana. Na jana akampigia simu mdogo wangu asubuhi akamwambia mwambie dadako anitafute. Nikawa nampigia simu akawa hapokei. Baadaye mdogo wangu anambia bwana nimeongea naye, alikuwa anataka tu akuulizie maana mimi mwenyewe siko sawa kiafya. Sijisikii vizuri sana. Kwa alikuwa huwa uaga ananipigia simu ananiulizia vipi unaendeleaje? Niko poa, tunaongea hivyo yani. Kama dada yangu tu. Kwa hiyo akawa amenipigia simu, alianza na siku kunipigia mama, maana nimekuta missed call ya mama. Baadaye nampigia apokei, nikampigia yule mdogo wangu ndo akanijibu hivyo.
Sasa tena unajua ile mtu unaongea naye ni mzima, hana kiashiria kusema huyu ni anaumwa au ni ana tatizo fulani. Kusema mtu labda litakushtua ukisikia nanilii swala la kifo ukachukulia niliambiwa anaumwa. Unaongea naye tu vizuri, yani yeye ndo alikuwa ananisii mimi mgonjwa. Meza dawa, fanya hivi, fanya hivi.
Kwa siku aliyekuwa mzima ametangulia mbele za haki, mgonjwa amebaki.
Mwisho wa siku mzima ameenda, mzima ameenda, mgonjwa nimebaki.
Sawa, taratibu za mazishi kama familia tayari mmeshakaa. Kipi ambacho mmekipanga?
Tumepanga tunaanzika kesho saa 7. Tunamstiri kesho saa 7. Hivyo.
Kwenye makaburi gani labda na ni wapi? Maana kuna watu ambao hawafahamu hapa ni wapi, labda na msiba upo wapi na makaburi gani yataenda kupumzishwa kesho.
Tutawajulisha. Tutawajulisha. Ambia wasijali, tutawajulisha makaburi yapi tunaenda kuzika. Kukutana ni hapa hapa, kila kitu ni hapa hapa. Na safari itaanzia hapa.
Basi sawa, mimi nikutakie pole na tuendelee kuomboleza msiba.
Haina shida, nashukuru.